Basi tusiwe na akili kidogo, mtu akatudanganya kwa maslahi yake binafsi. Kwani kutekwa watu wameanza leo? Si wameanza. Kuna nini hapa kuelekea uchaguzi? Kuna nini hapa? Kwani ni leo watu wametekwa? Wametekwa hapa watu wengi, kina Dr. Ulimboka, tuseme ukweli, watu wamenyamaza. Pigwa risasi watu hapa nyingi, watu wamenyamaza. Hapa kuna nini? Tusiingizwe kwenye wimbi la maslahi ya watu. Tuitunze nchi hii, tuzungumze kwa hekima. Tuna nafasi na viongozi wa serikali, tuna nafasi na Mheshimiwa Rais.
Yaani hapa mzee Hananja umeharibu. Bora ungekaa kimya. Umejishusha hata kwenye nafasi na hatua ambayo watu walikuwa wanakutazamia. Gwajima ametimiza nafasi ya uhubiri wake. Biblia imeagiza kwamba hata watu wasiposikia bado unatakiwa upige kelele. Katika Isaya 58 imesema, piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi